Kwa majina naitwa Sultan Mwabulambo, ni afisa afya wa mkoa wa Manyara, pia ninaratibu shughuli za elimu ya afya kwa umma mkoa. Ninawashukuru ndugu waandishi kwa maana leo tumekusanyika hapa tukiwa na lengo mahususi la kuhakikisha kwamba wahudumu wetu wa afya ambao tunafanya nao kazi kwenye maeneo wanapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo tumewaalika wahudumu wa afya kutoka maeneo yale yaliyoathirika kwenye zile kata zilizoathirika na kata za pembezoni. Kwa hiyo tuna jumla ya wahudumu kama 90 ambao tunafanya nao kazi kwenye maeneo yetu. Na hawa wahudumu tukasema tuwajengee uwezo. Kwa hiyo tuko hapa katika kuhakikisha kwamba wahudumu hawa wanajengewa uwezo. Na wanajengewa uwezo katika maeneo yapi? Wanajengewa uwezo katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni eneo la wao wenyewe kwanza kujitambua na kujielewa kwamba wao wana wajibu gani kwenye jamii. Hilo ni eneo kubwa ambalo wao tuko nao hapa kuwapatia hiyo dozi. Na kwa sababu serikali inawatambua na inaona umuhimu wake na wanatusaidia kuhakikisha kwamba mambo yote kwenye jamii yanakwenda sawa sawa, hususan katika hii sekta ya afya. Hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni eneo la kuhakikisha kwamba shughuli zote zile za usafi wa mazingira zinakwenda katika ubora na ufanisi unaofaa, hususan kwenye maeneo ya taasisi, kwenye maeneo ya kaya na kwenye maeneo ya mbalimbali ambapo kunatakiwa popo na mazingira yaliyo safi na salama. Na eneo la tatu ambalo wahudumu hawa tuko nao hapa katika kuhakikisha kwamba wanakwenda sawa sawa ni eneo la ufuatiliaji wa magonjwa, kwa sababu hao wanakaa na jamii kwenye maeneo yale kwenye kule wanakotokea. Kwa hiyo kunaweza kutokea ugonjwa wote wa mlipuko au mtu yeyote akapata shida yoyote ya kiafya, hawa ndio wanakuwa ni askari wa kwanza kutambua ni nani ameathirika na anapatikana wapi. Kwa hiyo tunajaribu kuwakumbusha namna gani ya wao na wajibu wao katika eneo hili. Kwa hiyo wanakumbushwa namna bora ya kufanya ufuatiliaji wa wagonjwa katika maeneo ya majumbani. Hata kwa watoto wale ambao wamekosa chanjo, wao wanafanya huo ufuatiliaji. Kwa hiyo hili ni eneo la pili. Eneo la tatu ambao tuko nalo hapa kuwaelekeza. Na eneo lingine ni eneo kwa sababu hawa wanafika wanatoa pia masuala ya msaada wa kisaikolojia. Kwa hiyo tunawakumbusha pia pamoja na kwamba wanaingia kwenye jamii, pia wajibu wao ni kuhakikisha kwamba wanaituliza jamii iliyokuwa imeathirika na majanga. Kwa hiyo wako hapo wataalamu wanawaelekeza namna bora ya kuhakikisha kwamba wanasaidika kwenye masuala mazima ya msaada wa kisaikolojia. Kwa hiyo haya tunayafanya na tuko nao hapa wahudumu, na nashukuru mwitikio ni mkubwa. Kwenye upande wa kufanya kazi wanatusaidia sana kwa sababu mpaka hivi sasa wamejaribu kuzifikia kaya nyingi kama 7,000 kwenye eneo lote lililoathirika na ushe. Wao wanafika kwenye maeneo haya, wanagawa vidonge vile vya kutibu maji, wanatoa elimu ya afya ya namna gani ya mtu aweze kujikinga na madhara mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza kwenye jamii au kwenye maeneo ambao wanafanyia kazi. Wanajitahidi hata kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya usafi wa mazingira, watu wajenge vyoo ambao vyoo vyao labda vimejaa au vimeondoka na hili janga au hawana vyoo kabisa. Kwa hiyo wanapita kwenye maeneo hayo wanatoa hizo elimu.